Kila halmashauri kuweka vitalu ambavyo vitatumika kuwafundisha wanamichezo kila siku ili kuwajenga kitekniki na kitaktiki, ili wanapokabiliana na timu nyingine wao wameiva kweli kweli. Tunaamini wenzetu halmashauri wamejinoa kweli kweli ili kutupa furaha, maana tumeipoteza 2021. Sisi kama mkoa tuliamua kuiteua shule ya sekondari Mahanje kuwa shule maalum ya michezo ili wanafunzi wenye vipaji wapelekwe hapo na kuendelezwa. Tumeanza mwaka huu, baadhi yao tumewapeleka, na kwa wanafunzi watakaohitimu 2022 nao wale wenye vipaji tutawapeleka kwenye shule yetu maalum ya Mahanje ili wakanolewe huko. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe shukrani za dhati kwa halmashauri ya wilaya ya Madaba kwa kuwa bega kwa bega na mkoa kuhakikisha shule hii inakidhi vigezo vya kuwa na eneo la kutosha. Wananchi wametoa eneo la ekari 50 kwa ajili ya kuifanya shule hii kuwa ya michezo kweli kweli. Pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Shule hii ipo kati ya shule 56 ambazo zinatambulika kuwa shule za michezo kitaifa, ambapo itaanza kupokea fedha kidogo za maboresho ya miundombinu. Rai yetu kama mikoa kwa halmashauri ni kwamba tuanze kutengeneza sisi ili tuunge juhudi za serikali yetu katika kutengeneza miundombinu na kuboresha viwanja vya michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tuna changamoto za uendeshaji wa michezo, hususan suala la kifedha. Michezo ni gharama, na ndiyo maana wachezaji wanaocheza michezo ya kulipwa wanapata mapato makubwa. Na kama mngelifuatilia vizuri kwa wachezaji wanaocheza Ulaya, mchezaji mmoja pato lake linazidi hata pato la halmashauri. Hivyo endapo tutaamua kwa dhati kuwekeza katika michezo, tutainua uchumi kwa kiasi kikubwa. Lakini tutakuwa na mashindano ya kitaaluma ambapo kila halmashauri imeagizwa kuleta wanafunzi mahiri katika masomo ya hisabati, Kiingereza, Kiswahili na sayansi kwa darasa la 4, la 5, la 6 na la 7. Hii itaongeza hamasa katika taaluma kwa vijana wetu ili wafahamu michezo na taaluma huenda pamoja. Ni imani yangu kuwa kama kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake, tutafikia malengo. Naomba wote tujitafakari na kujipanga upya kwa kufufua mfuko wa elimu na michezo katika halmashauri zetu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto zote hizo, bado mkoa unajitahidi kuzihimiza halmashauri ziwezeshe kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, taratibu na miongozo iliyotolewa na serikali yetu pendwa inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Tuchukue njia hiyo. Tunahitaji timu bora ya mkoa ili kafanye vizuri, ili kafanye kazi kwa kiwango kinachostahili mkoa wetu. Ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya, kigezo cha kwanza ni kuwa na wanamichezo sahihi kwa maana ya ubora na idadi inayotakiwa. Aidha, kumbukeni kutowahusisha wanamichezo wote wanaotakiwa, huku wakiwemo ni kuwanyima haki ya kucheza wanafunzi wetu. Lakini pia hamuitendei haki sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo imebainisha lengo la kuibua vipaji vya wanafunzi, ambapo kupitia mashindano haya ni sehemu mwafaka ya kuinua vipaji hivyo. Nitoe wito na maelekezo kwa halmashauri zote kuhakikisha zinawasilisha wanamichezo katika kambi ya mkoa Kama mwongozo ulivyoelekeza na ndani ya muda kuwezesha maandalizi mazuri. Mchezo.